Habarini wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa ya Haswa TV. Ni siku nyingine tena ambayo tunakutana mimi na wewe, ikiwa ni mgonjwa. Kama kawaida yetu, watu wa heri tunaombeana heri, Mungu awaponye, awape afya njema, uzima wa milele, lakini na wale wanaouguliwa wagonjwa wapone kwa haraka, ili turudi katika jamii na kurudi katika harakati za kuhakikisha jamii yetu inaenda vizuri na mambo mengine yanaenda. Imani yangu nanifahamu Hadija Waziri, kama unavyoona pembeni yangu, na mimi unajiuliza ni nani, kama sio mtazamaji sana wa Haswa TV, lakini kama ni mtazamaji wa Haswa TV na haupitwi na kitu chochote kwenye Haswa TV, huyu ni mgombea udiwani kupitia kata ya Baleni, Chama cha Mapinduzi CCM. Nimefika hapa kata ya Baleni kwa lengo la kuzungumza naye. Tunafahamu tarehe 6 mwezi huu wa 9 Chama cha Mapinduzi CCM kinaenda kuzindua kampeni zake pale Mkunguni kwa ajili ya kunadi sera ama ilani ya chama kwa upande wa wagombea wao kuanza ubunge, udiwani na madiwani wa viti maalum. Sasa nimefika kwake, mimi sitaki nimtambulishe, nitamkaribisha akaribie na ajitambulishe. Karibu sana babangu.
Asante, asante ndugu mtangazaji. Mimi kwa jina naitwa Haji Chato Bakari, ni mzaliwa wa kijiji cha Baleni, kata ya Baleni, na nimezaliwa mwaka 1966 tarehe 5 mwezi wa 6. Zaidi ya hilo nilikuwa nimesoma katika shule ya msingi Baleni mwaka 1976 hadi 1982, na hatua zangu za elimu ziliendelea. Nilichaguliwa kwenda kusomea mafunzo ya ualimu na nikaenda kusomea mafunzo ya ualimu Korogwe TTC, na baada ya kusoma Korogwe TTC mwaka 1983 hadi 84. 84 mwezi Julai nikahamishiwa katika chuo cha ualimu Tarime na nikasomea Tarime hadi 1985 Disemba nikahitimisha pale mafunzo yangu ya ualimu. Baada ya kusoma mafunzo yangu ya ualimu nikaenda katika nikaenda kazini. Nilipoanza kazi mwaka 1986 Januari katika shule ya msingi Chemchemu ambayo iko kata ya Miburani. Na nilianza kazi hapo. Baada ya muda nikaenda katika shule nyingine ambazo nimefanya kazi ya kufundisha. Nikaenda Kitomondo, nikaenda Chunguruma ambako nilikaa miaka kama 14. Nikarudi nikahamishiwa shule ya msingi Kipingwi. Hapo nilikaa pia kwa muda wa miaka 8, na kutoka hapo nikahamishiwa shule ya msingi Kungwi, ndiko ambako nimestaafu kazi yangu mwaka 1924.
Kwa hiyo kazi yako yote umeifanya ndani ya kisiwa cha Mafia?
Kazi yangu yote nimefanya ndani ya kisiwa cha Mafia, na bahati nzuri kata nilizotembelea zilikuwa chache tu. Naona. Baada ya kusoma hapo nikawa ninajiendeleza kielimu, nikachukua mafunzo ya upgrading chuo cha Vikindu mwaka 1999 hadi 2003. Hapo nikafanya mtihani wangu wa kidato cha 4 na nikafaulu mwaka 2003. Baada ya kufaulu nikachukua tena mafunzo ya ualimu wa grade A chuo cha ualimu Vikindu hapo hapo muda wa miaka 2 na nikafaulu vizuri zaidi. Baada ya kufaulu mafunzo ya ualimu ya daraja la A nikawa moja kwa moja mimi kama ni mwalimu wa daraja A ambaye nilikuwa ninafundisha shule za msingi kama kawaida.
Hongera sana kwa mapambano na hongera kwa tunasema utumishi wa umma uliotukuka.
Ehe.
Lakini kabla hatujaja huku kwenye lengo letu kuu, kwa hiyo nimeona historia yako hujachepuka. Yaani tangu ulipoanza ni ualimu ni ualimu, hujachepuka chengine, ni kwa nini?
Sijachepuka kingine, lakini ndani ya ualimu nilikuwa na kazi mbalimbali ambazo nje ya ualimu, lakini zilikuwa ndani ya sekta hiyo ya ualimu. Mimi ni mwanachama wa CWT. Wakati huo nilikuwa kazini, nilikuwa mwanachama wa CWT, na pale nilipata nafasi ya kuwa mweka hazina wa ngazi ya wilaya. Ngazi ya wilaya nimefanyia hii kazi kwa muda wa miaka 5, nikawa mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya. Baada ya kuwa mjumbe wa kamati ya utendaji ya wilaya, mkoa hadi taifa.
Kwa hiyo mimi nimekaa kama pale mjumbe wa kamati ya utendaji, pia ni mweka hazina ngazi ya wilaya, na nimeifanyia hiyo kazi ya uweka hazina ndani ya miaka 5 hadi nilipoamua kuachana nayo.
Kwa nini hukutamani? Nimeona nani zako zote ukiwaambia watazamaji wetu zote za ni kata za Mafia, tunaona watumishi wengi wa wilaya Mafia wakipata nafasi ya utumishi wa umma katika kata ama katika kisiwa cha Mafia wanakuwa na hamu ya kuhama, wakiona labda Mafia kuna mazingira mazuri, Mafia kuna changamoto nyingi, wanahama kwenda sehemu nyingine. Kwa upande wako umeamua tangu unaanza kuajiriwa mpaka unastaafu umefundisha katika kisiwa cha Mafia na ni shule za msingi. Waambie watazamaji hili ni kwa nini?
Mimi sikupata changamoto ya kuhamahama au kuhamishwa kwa sababu ninapokuwa katika kituo changu cha kazi nilikuwa ninajua wajibu wangu katika kituo kile ni kitu gani. Kwa hiyo kadri nilivyokuwa ninafanya shughuli zangu pale katika shule ile nilikuwa makini, na kwa hiyo hakukutokea jambo lolote la kishawishi la kuambiwa mimi pale nihame nipelekwe sehemu nyingine. Zaidi nilikuwa nikikaa katika shule zile nilizokuwa naishi nafanyia kazi, nilikuwa utendaji wangu wa kazi ulionekana bora bora zaidi, kwa sababu nilishapata ufanyakazi bora katika kazi zangu za walimu nilishapata ufanyakazi bora awamu 4, nikiwa shule ya msingi Chemchem, nikiwa shule ya msingi Chunguruma, nikiwa na shule ya msingi Kipingwi.
Ndio.
Naona.
Mimi swali langu baba, kwa nini hukutamani kutoka nje ya Mafia? Wewe Mafia umezaliwa, Mafia umesoma, Mafia yaani umefanya kazi mpaka umestaafu. Kwa nini hukutoka nje ya Mafia?
Swali lako zuri kabisa. Sikutamani kutoka nje ya Mafia, nilikuwa nahitaji zaidi kuipaisha Mafia, kuipaisha Mafia kwa sababu kulikuwa na changamoto za hapa na pale.
Ndio.
Niliona uwepo wangu wa Mafia utawasaidia wana Mafia kwa kiwango kikubwa zaidi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo sikupendelea zaidi kwenda sehemu nyingine kufanyia kazi, na hususan kwa vile nilisomea maeneo ya nje ya Mafia, mazingira ya kule tayari nilishayaona ubora wake, nilishaona na udhaifu wake. Lakini pia Mafia kulikuwa na changamoto nyingi zilizonifanya nisitoke au nisihame wilaya Mafia kwenda sehemu nyingine. Kwanza mimi mwenyewe ni mzaliwa wa hapa. Kwa hiyo kama ni mzaliwa wa hapa, nilitamani sana wakazi wa Mafia wa aina mbalimbali niwape huduma kutoka kwangu, kwa vile nilikuwa na vipaji vya kila aina. Hapo unaponiona mimi nina vipaji vya kila aina, na nilitaka hivyo vipaji vyote viingie hapa hapa ndani ya wilaya ya Mafia ili Mafia yetu ionekane iko vizuri zaidi.
Hongera. Hongera sana. Sasa tuje kwenye dhumuni letu kuu la kipindi hichi. Kwa nini umetamani kuwa mwanasiasa na kuingia moja kwa moja katika kata ya Baleni?
Swali lako zuri. Nimetamani kuwa mwanasiasa katika kata ya Baleni. Kwanza kata ya Baleni ndio niliyozaliwa. Pili, kata ya Baleni changamoto zake ninazielewa, ninazijua kuanzia mwanzo hadi mwisho. Tatu, kata ya Baleni kama nimeamua kuwa mwanasiasa ndani ya kata ya Baleni kwa sababu nipate kuifanyia nikiwa na wenzangu kwa kushauriana nao tufanye mabadiliko ya aina mbalimbali ambayo yalikuwa yamekosa mambo ambayo yamekosa ufumbuzi, yafanyie mabadiliko yapate ufumbuzi. Kata ya Baleni ni kubwa ambayo ina vijiji vinne, ina kijiji cha Kifinge, ina kijiji cha Baleni, ina kijiji cha Kungwi na ina kijiji cha Kibada. Sasa katika kata hizo kuna mambo mengi sana yaliyonishawishi mimi niingie kwenye siasa. Yalikuwa yanafanywa na wenzangu, lakini nimeona kama nitaingia mimi, naona nikishirikiana na wenzangu yale mambo yanaweza kubadilika. Na ndio kitu kilichonishawishi. Na zaidi mimi ni mkereketo wa maendeleo katika sehemu yote ambayo ninaishi.
Kwa nini Chama cha Mapinduzi?
Chama cha Mapinduzi mimi ndio tuseme ndio baba lao, ndio mama lao. Kwa sababu mimi mwenyewe nimeingia Chama cha Mapinduzi wakati ninasoma chuo cha ualimu Tarime tarehe 11, tarehe 4 mwezi wa 11 1984.
Okay.
Mimi nimechukua kadi ya kwanza kabisa, unaona, ambayo ndio niliopewa chuo cha ualimu Tarime ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo mimi kwa nini niwe Chama cha Mapinduzi? Sababu yangu ya pili, mimi siasa iko nyumbani, siasa nimeisoma, siasa iko kwa jamii, nimejifundisha. Kwa hiyo mimi siasa naielewa inavyokwenda. Kwa hiyo mimi imenishawishi zaidi na chama cha siasa. Hakuna chama kingine cha siasa ambacho chenye mitazamo mizuri, chenye ilani nzuri, chenye mipango mikakati mizuri kukipita Chama cha Mapinduzi.
Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi nasema ndio baba lao, ndio mama yao. Kwa hiyo hakuna chama kingine ambacho kitakachoweza kufanikisha mipango ya maendeleo iliyo mizuri kukipita chama kingine, hakuna. Yoyote atakayekuwa ameingia kwenye chama kingine basi amejidanganya tu. Chama cha Mapinduzi kina mipango mikakati mizuri mingi tu ambayo tunaweza tukaizungumza baadaye, ambayo inatekelezeka na isiyotekelezeka inaweza ikatekelezeka baada ya kukaa chini watu kuiangalia na kuona upi waufanye, upi wausimamishe, upi waufanye sasa hivi, upi waufanye baadaye.
Tukizungumza kwa upande tunasema huu wa siasa, kwa upande wako unatamani Baleni iwe Baleni aina gani? Umeingia kwenye ugombea kwa sababu sasa hivi tarehe 6 tunaenda kuanza kampeni. Kwa upande wa Chama cha Mapinduzi mnaenda kuzindua rasmi pale Mkunguni. Kwa upande wako, kwenye sera zako, kwenye harakati za kuomba kura kwa wananchi, kwa sababu bado hujawa diwani, kuna wagombea wenza wa vyama vingine, unatamani Baleni iweje?
Baleni ninatamani iwe, Baleni ni kata, natamani iwe mzuri zaidi, iwe na ngazi ya wilaya. Baleni yenyewe ni kata, ipo katika tarafa ya kaskazini. Natamani Baleni ivuke viwango vya tarafa, ivuke viwango vya kata, miundombinu yake au mipango yake ya maendeleo ilivyo. Na ndio maana nimeingia huko, lengo langu Baleni niipaishe nikishirikiana na wenzangu ambao nitakaokuwa nao hapo baadaye.
Sehemu gani hasa umeona ukiipaisha itafika mbali zaidi Baleni?
Sehemu nyingi sana, sehemu nyingi sana. Sehemu ya kwanza kuna sehemu ya utalii. Kuna utalii, kuna vipaumbele vingi sana vya utalii Baleni ambavyo havijapaishwa. Kwa mfano ukiingia kwenye msitu wa Mlola. Msitu wa Mlola una mimea ya aina mbalimbali, una wadudu wa aina mbalimbali, una wanyama wa aina mbalimbali. Leo una mito, una visima vya kila aina. Kuna visima visivyokauka. Ukienda muda wote, kiangazi, masika, utakuta maji yapo katika level ile ile, na wa viumbe hai waliokuwemo mule wamo katika design ile ile. Naona sasa ile ni fursa mojawapo ya utalii. Nitajitahidi sana kuitafutia mipango, naona, ya kuwezesha watalii waje wa aina mbalimbali ili Baleni yetu ipae. Lakini sambamba na hilo, baadhi ya eneo hilo hilo la Baleni kuna kijiji kimoja kinaitwa Kifinge. Kifinge kuna vipaumbele vile vile vya utalii. Kuna mti mmoja mkubwa unaitwa mbuyu. Huo mti Mwenyezi Mungu ameufanyia shani zake, ameutengeneza kama umbile la chupa ya bia, kuanzia kifuniko, eneo lile la shingo, eneo lake la tumbo lake, mpaka kikalio chake au kitako chake. Kile chupa ni chupa ya bia. Ukifika hapo huwezi kusema kwamba huu ni mti, unaweza kusema kwamba hii ni chupa ya bia alafu imewekwa ganda la mti huu unaoitwa mbuyu. Kwa hiyo kile pale nimekiona ni kipaumbele kimojawapo cha kufanya utalii, kwa sababu hata wenzetu wana vitu vya aina mbalimbali wanavyofanyia utalii. Sasa sembuse sisi kama ni mti umekuja umekaa vizuri, umeoteshwa umekaa vizuri, huo ni rahisi zaidi kuufanyia miundombinu au kufanyia utaratibu wa kuupa kipaumbele cha utalii. Na moja ya mkakati wangu, ninataka hilo eneo waje wageni wa aina mbalimbali ili kijiji, wilaya, kata iongeze uchumi wake kutoka uliokuwepo upae zaidi kwa kutumia watalii watakaoingia katika eneo hilo.
Tunaenda kumalizia. Hongera kwa mipango mikubwa. Tunaweza kwenda kumalizia kipindi chetu, tutafanya vipindi vingi na vingine. Kwenye swala la hapa la siasa tunarudi. Unadhani kwa wagombea ni kitu gani hasa kimewavutia mpaka wakaona unafaa wanachama, tunasema wa Chama cha Mapinduzi kwenye kura za maoni?
Swali lako gumu kidogo, kwa sababu hilo lina muono wa mtu ndani ya moyo wake.
Ndiyo.
Kumjua mtu kwamba huyu ananifaa mimi zaidi, naona ni gumu kidogo, lakini nitajaribu kulijibu kwa kiasi chake.
Ndiyo.
Mimi kwa kuwa ni mzaliwa wa hapa, mwenyeji wa hapa, habari zangu nyingi, vitendo vyangu vingi, kazi zangu nyingi, hawa wadau waliokuwepo hapa, hawa wanachama wa CCM na raia wengine wanavifahamu. Mimi nipo hapa kama mwalimu, wakati nafundisha sijastaafu, ni kama mwalimu, wakati huo ni mkulima, ni mfugaji, ni mfanya biashara. Kwa hiyo watu wananielewa kwamba mimi kama watanipa uongozi, kama watanipa, watakuwa na imani kubwa na mimi, kwa sababu 99% mimi ninajitegemea kwa 99%.
Ndio.
Naona kwa sura hiyo, hawa ndio maana wamepata imani kubwa kwamba tukimpa uongozi, tukimchagua huyu kuwa diwani wetu, atakuwa mwakilishi mzuri wa kutuchukulia masuala yetu kuyapeleka ngazi zinazohusika ili apate ufumbuzi, kwa sababu mimi mwenyewe uwezo huo wa aina mbalimbali ninao. Kwa hiyo na wao naona kwamba wamenipendelea mimi au wameamua kunichagua mimi baada ya kuona kwamba mimi mwenyewe ninajiamini, watakachoniletea mimi ili niwashughulikie wao au kukusaidia kukitatua. Naona kukusaidia kukitatua, kukipeleka kwa wenzangu, wameona wana imani na mimi kwamba sitakiweka pembeni, nitakichukua kwa njia yoyote ile, nikipeleke ili kipatiwe ufumbuzi.
Mwisho, neno la shukrani kwa wajumbe, watu wazito, wajumbe wa Chama cha Mapinduzi na Chama cha Mapinduzi chenyewe kwa kukuamini unatosha.
Mimi kwa kuniamini wa inatosha, lakini ndugu mtangazaji, nilikuwa na kitu kimoja nataka kukiongezea. Kuna vipaumbele vingi zaidi ya vile utalii nilivyovizungumza. Kuna vipaumbele vingine ambazo tunavigeuza upande wa pili vinakuwa changamoto.
Ndio.
Changamoto kubwa katika kata ya Baleni ambazo nataka kuzisimamia ikiwa nitapata ridhaa kwenye uchaguzi mkuu kushinda na kuingia kwenye halmashauri.
Ndio. Ndio.
Naona changamoto kubwa, kuna changamoto ya barabara.
Ndio.
Kuna barabara ambazo zinahitaji kuboreshwa. Sasa hivi zenyewe hazijaingia hata katika mfumo wa changarawe. Itabidi hizo barabara tuzipiganie zipate changarawe. Alafu kuna masuala ya madaraja. Kuna baadhi ya mito inahitaji kujengewa madaraja. Kwa mfano kuna kijiji cha Kungwi na kijiji cha Kibada. Kuna wanafunzi wengi wanakwenda kusoma katika shule ya msingi, shule ya sekondari Baleni. Inabidi lazima wavuke kwa shida wakati wa masika. Sasa maeneo hayo yenye mito ya namna hiyo tunahitaji tuyajengee daraja ili wanafunzi wetu wakienda sekondari wasipate vikwazo vya kuvushwa na watu ambao wakati mwingine wanakuwa hatuwaamini, lakini wanavushwa. Naona inabidi pale papatikane daraja. Kwa hiyo changamoto ya pili hiyo ya madaraja. Changamoto ya tatu umeme. Mpaka sasa hivi tunaambiwa tu kwamba umeme umefika vijijini mpaka kwenye vitongoji, lakini ninapozungumza katika kitongoji ninachokaa mimi na kitongoji jirani na vitongoji vingine navyo vifahamu. Kwa mfano mimi niko kitongoji cha Ngwena, kuna kitongoji cha Kiwawe. Vitongoji hivi havijapata hata nguzo moja ya umeme, na nguzo za umeme zipo kwa majirani wenzetu. Kuna umeme kwa majirani wenzetu, sisi hata nguzo moja. Kwa changamoto moja nitakayoishughulikia vile vile ni changamoto ya raia wangu wote wapate na wao umeme. Shida kubwa. Shida nyingine, changamoto nyingine ni maji. Maji mara nyingi kuna aina mbili za maji. Tunakunywa maji laini na kuna maji ambayo mchanganyiko tunaita maji magumu kwa lugha za huko. Lakini kuna maeneo haya hawana maji kabisa ya maji laini, wanakunywa maji magumu ambayo yana mchanganyiko wa chumvi. Sasa changamoto hiyo tunataka tufanye utaratibu mabomba yawafikie na wao hao raia kwenye wapate na wao maji baridi, waepukane na maji yale yenye mchanganyiko wa chumvi. Kwa changamoto zipo za aina mbalimbali. Kuna changamoto ya nyumba za wakunga. Ukiangalia kwa mfano zahanati ya Baleni, kijiji cha Baleni hawana nyumba ya mkunga, lakini ukipiga focus yako katika Mafia nzima, karibu vijiji vyote vina nyumba ya mkunga, karibu yote isipokuwa kijiji cha Baleni hakina. Nao ni changamoto, inabidi nyumba ya mkunga ifanyie utaratibu. Kama nitakuwa wameniwezesha kunishindisha kwenye uchaguzi mkuu, basi nitavisimamia vitu hivyo, na changamoto nyingine zitatatuliwa kadri zinavyojitokeza. Maana yake nitakuwa ninazisemea. Mimi si mtatuaji wa changamoto, mimi msimamizi, naona, wa changamoto, kuzifikisha mahali ambapo panastahili kufika, na tukijadili tutapatikana ufumbuzi. Vitu vyote hivyo vinataka usimamizi. Jambo kubwa katika maendeleo ni usimamizi, hakuna jambo jingine. Kwa hiyo neno ninalowaambia raia wangu wa kata ya Baleni, waendelee kuvumilia. Kuna baadhi ya changamoto zitatatuka, baadhi ya changamoto zitazipeleka ngazi ya wilaya, ngazi ya taifa na ngazi nyingine. Kwa mfano, mikopo ya Mama Samia, mikopo ya Mama Samia kata ya Baleni wamepata kikundi hiki kimoja tu. Sababu za msingi hatuzielewi. Kuna mikopo ya mashamba, kuna mikopo mengine ya aina mbalimbali ya walemavu. Kwetu hapa kata ya Baleni yote hiyo haikupatikana.
Sababu za msingi hatuzijui kama ilikuwa hivyo vitu vilikuwa haviko kwenye andiko au ilikuwa vina matatizo ya usimamizi. Unaona? Kwa hiyo sisi tuna changamoto nyingi, na ndiyo kitu ambacho mimi kimenishawishi nigombee udiwani, kusaidia kutatua changamoto za raia wa kata ya Baleni. Ndio kubwa zaidi. Tuna changamoto mtangazaji nyingi nyingi nyingi.
Asante. Lolote la kumalizia kabla hatujafunga kipindi?
La kumalizia ni nitoe tu shukrani kwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Nitoe shukrani vile vile kwa wadau wa kata hii ya Baleni. Nitoe shukrani kwa ndugu jamaa na marafiki kwa kushawishi kuniwezesha mimi kushinda kwenye kura za maoni za kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Maana yake kama si wao, mimi hii leo ninasema kwamba ushindi huo usingepatikana. Kwa shukurani yangu kubwa ni hiyo. Alafu shukurani yangu nyingine, baada kutoka kwenye maisha ya kazi, kunipokea ndugu zangu kwenye kijiji, naona kukaa nao sambamba, kwa sababu muda mrefu nilikuwa sipo katika mazingira ya nyumbani, nilikuwa zaidi kwenye mazingira ya kazini, na wamenipokea vizuri, wamenikaribisha, wamenishawishi nenda kafanye jambo fulani, na nikakubali mpaka kuchukua fomu ya Chama cha Mapinduzi ya kugombea nafasi ya udiwani. Kwa hiyo mimi shukrani kubwa nawapa kwa kunipokea na kunisaidia katika kufanikisha baadhi ya mambo mbalimbali.
Basi hadi kufikia hapa, wapenzi watazamaji wa YouTube channel yako pendwa kabisa Haswa TV, hatuna la ziada. Bila shaka mgombea udiwani kata ya Baleni amejieleza vizuri na mmefahamu nia na madhumuni yake ya kuchukua fomu ya Chama cha Mapinduzi na kuwania kiti hiki cha udiwani. Insha Allah tunakuombea heri zaidi Haswa TV.
Asante.
Hatuna kubwa zaidi, lakini tunakuombea heri kama walivyokuamini Chama cha Mapinduzi kupitia wajumbe wake, na wengine watakuamini, insha utafika pale ulipopakusudia.
Asante.
Lakini kikubwa zaidi tumependa kuona unashawishi watumishi. Kuna maisha baada ya utumishi wa umma.
Sawa sawa.
Umemaliza utumishi wa umma, lakini pia kuna ushirikiano hapa tumeuona. Ungekuwa hujaishi vizuri na wananchi kipindi huko mtumishi wa umma, wananchi naamini wangekukataa.
Sahihi.
Lakini kipindi huko mtumishi umefanya vizuri, na huku wananchi 24 ni mwaka jana, 25 wamekuamini, wameona unafaa kwenda kututetea kwenye hiki kikubwa zaidi. Umeanza kuwafundishia watoto wakaona huyu akiwa huku atatusaidia na wazazi pia, sio watoto. Hongera sana kwa hilo. Mungu akubariki zaidi, ufike mbali zaidi unapopatarajia. Wananchi wa Baleni, mmemsikia mgombea, peni kura za kutosha kama mwenyewe alivyosema, anatamani kata ya Baleni iwe kata ya utalii, lakini pia iwe zaidi ya wilaya.
Amen.
Sasa sijui kata ya Baleni ikiwa zaidi ya wilaya, baba, wilaya itakuwa jiji.
Yani Wilaya itakuwa jiji, na hivyo hata hivyo kuna mipango ya wilaya kuwa mji, kuwa jiji, naona kuwa mji. Sasa mambo yatakayofanyika huko yakiwa mazuri zaidi huko, maana yake na sehemu nyingine yataigwa. Yakiigwa sehemu nyingine, wilaya nzima naona kutoka kata tena itakuwa pengine ina hadhi au ina sifa zaidi ya mji. Na ndio maana nilizungumza hilo, maanake jambo akiwa nalo mtoto likiwa zuri zaidi, basi sifa vile vile anapata baba, anapata mama, au anapata wanafamilia wote. Na ndio maana nilitolea mfano huo.
Bumea unakukaribia.
Asante, Mungu akipenda umea unikaribie.
Unakukaribia kabisa.
Asante, asante.
Basi watazamaji wa Haswa TV, hatuna la ziada. Tukutane tena kwa wagombea wengine, tutakuletea wagombea mbalimbali, utasikia sera zao na utasikia vile wanatamani na kwa nini wameamua kuwa wagombea. Kama unavyofahamu, Hadija Waziri, sina la ziada. Baba, ubarikiwe sana.
Asante, asante.